The billionaires of the future, according to Africa Development Bank, will not be people in Google and all the other spaces. They will be people in agriculture. So if you want to be a rich man in future, you have to begin to go to the right corner. Start being a farmer. And I am telling you from experience because I am one of them. So mujipange hapo kwa kilimo kama unatafuta pesa huko mbele. Hapo kwa kilimo ndio mabilionea watakuwa tukisonga mbele. Na kwa sababu hapo kwa kilimo ndio kutakuwa na mabilionea, pia mjue vile Mama Samia alivyosema, I think they say thuluthi mbili, 65% ya ardhi ya kilimo, arable and uncultivated land, iko katika bara letu la Afrika. Therefore, we have the greatest potential in this continent in the agricultural space and we should take advantage of it. Kwanza nyinyi ndugu zetu wa Tanzania mko na mvua nyingi kutuliko sisi wa Kenya. Nyinyi ndio mungekuwa mnazalisha chakula kingi ya East Africa, na mnafanya bidii, ni vizuri sana, mnafanya bidii. Tunatumia chakula kingi kutoka Tanzania kule Kenya, lakini kuna watu wachache pale kwa mpaka, kuna watu wachache wakorofi, watu wajeuri na saa zingine wazembe, wanafikiria ya kwamba mpaka ni ya kuzuia ama ni kizuizi. Hapana, mpaka ni daraja, ni kivukio, eh? Kwenda Kenya ama kuja Tanzania, si namna hiyo? Na namshukuru sana Mama Samia, ametusaidia kuwakalia hawa watu wa pale mpakani, walikuwa wametunyanyasa sana, lakini siku hizi tumepata nafuu. Na mjue ya kwamba biashara kati ya Kenya na Tanzania is almost balanced. You just need to sell us more food and then it will be balanced. Mambo kwisha, ndio? So mujipange hapo, nimewaibia siri. Sasa msipotumia shauri yenu. Whatever you do with that information is up to you. Asanteni sana.